Mwigizaji Gabo Zigamba ameonyesha kusikitishwa kwa kiasi kikubwa na YouTube channel ambayo imemzushia KIFO. Sasa hawa jamaa walipublish habari ya uongo kwa kuandika tu taarifa mbaya hivi punde, mwigizaji Gabo Zigamba afariki dunia kwa ajali ya gari. Sasa Gabo ameichukua hii na kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, hivi kweli Watanzania tumefikia hapa bila ya uoga wowote, mtu unakaa na kuposti eti kafa kweli? Ni kweli? Nauliza, ni kweli kabisa? Akawatag TCRA. Haya mambo mpaka lini? Uliofanya hivi ala atanilipia na iwe rehma na baraka tele kwangu. Hashtag balozi kasema hakuna cha bure, kila jambo litalipwa. Sasa hii ni kitu ambayo imewasikitisha watu wengi sana. Kiukweli inaumiza sana kuona kuna baadhi ya watu wachache ambao wamekuwa wakifanya vitu viovu kama hivi, kuandika kitu ambacho hakipo, kitu ambacho ni cha uongo, na sometimes unaweza ukazua taharuki kwa ndugu, jamaa, rafiki pia. Kiukweli imekuwa inaumiza sana. Na unafahamu Gabo sio mtu wa kwanza kuzushiwa KIFO. Ishatokea kwa Hussein Machozi, Bahati Bukuku, Rose Muhando na wengineo ambao waliwahi kufanyiwa vitu kama hivi. Sasa Gabo ameamua kuiweka hii na kuwatag TCRA ambao ndio wahusika wakubwa ama wadhibiti wa mawasiliano Tanzania. Na watu wengi wamereact hapa kwenye sehemu ya comments wakimpa pole, wengine wakilaani kabisa kitendo kama hiki kibaya. Miongoni mwa watu ambao wamekuja comment hapa ni mwigizaji Batuli ambaye yeye ameandika tena mpaka clip wamerekodi. Haya, muone Mr. Lawyer hapo, akamtag huyo lawyer akusaidie kujaza bank account yako kupitia hawa wasiojua taaluma zao. Au mwingine ameandika, yani ukienda YouTube wasanii wote mastaa washakufa, anaitwa Rico Max TZ. Mwingine amemwandikia pole sana kaka, anaitwa Alika Alikamwe. Estumai Kaguna ameandika, uwi usinge post hivi Gabo, utatua kwa pressure huku wenzio. Sasa kaka, Mungu atakulipia inshallah. Mwingine ameandika, anaitwa Mayweather 52 ameandika, yani jamani wa Tanzania ni wataalamu wa kuzusha. Mwingine ameandika, anaitwa Tans Joseph ameandika, nilivyoiona hiyo posti kiukweli nimeumia sana. Kumbe aliyeposti ni mzushi, watu wana roho mbaya sana hapa duniani na anastahili kuchukuliwa adhabu kubwa ise. Huyu mwingine anaitwa Rajab 5092 ameandika, sio jambo zuri, watu wote sasa hivi wanataka sifa, umaarufu ndio vurugu zote hizi, ila ni makosa. Fidera Manira mbona ameandika, du, nimeshtuka, pole sana kaka, Mungu akuweke. Lightness to Kombo ameandika, hautakufa kaka leo wala kesho, cha msingi dua tu ya walimwengu hatuyawezi. So comments nyingi za ambazo zimewekwa hapa, watu wengi wakimpa pole, wengine wakiendelea kulani hiki ambacho kimefanyika. Kiukweli ni kitu ambacho kimekuwa kinasikitisha sana kuona kuna baadhi ya watu wachache ambao wamekuwa wanaivuruga hii tasnia ya habari na kupublish ama kuweka vitu kama hivi ambavyo kiukweli ni vibaya sana, havina ukweli, na sometimes vimekuwa vinafanya watu wote sasa wanaonekana wajinga kwa ajili ya watu wachache, au sio? Kwa hiyo Gabo maybe ataenda extra zaidi kuchukua hatua kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu kwa hapa chini alivyomalizia akisema kwamba hakuna kitu cha bure, kila jambo litalipwa. Maybe ana harakati hizo za kuanza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba anawapa adhabu hawa ambao wamemzushia KIFO. Anyway, una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini sisi kama SNS tunalaani kabisa kitendo kama hiki kwa sababu kwa kiasi kikubwa kinakuwa kinaiharibu tasnia hii ya habari.